Kianzia kwa nafasi ya wajumbe wanaowakilisha vilabu, nafasi hii iligombaniwa na wagombea watatu: ndugu Othman Mohamed Mohamed, ndugu Hassan Wambura Chacha na ndugu Rashid Ali Bakar. Wapiga kura waliopiga kura kwa leo ni 44, sawa na 100%. Kura zilizomchagua ndugu Othman Mohamed Mohamed ni 39, sawa na asilimia 88.63. Kura zilizomchagua ndugu Hassan Wambura Chacha ni 33, sawa na asilimia 75.00, na kura zilizomchagua ndugu Rashid Ali Bakar ni 7, sawa na asilimia 15.90. Kura iliyoharibika ni 1, sawa na asilimia 2.27. Hivyo nafasi hii ilihitajika wachaguliwe watu wawili. Kwa hiyo kwa hapa maana yake waliopata kura za juu ni ndugu Othman Mohamed Mohamed na ndugu Hassan Wambura Chacha. Kwa hiyo kamati inawatangaza rasmi kwamba hao ni wateule waliochaguliwa kwa nafasi ya wajumbe wanaowakilisha vilabu. Nafasi ya pili ilikuwa ni wajumbe wa kamati tendaji. Katika nafasi hii kulikuwa kuna wagombea watano: ndugu Arafa Abdallah Ali, ndugu Said Mohamed Mohamed, ndugu Kazole Malingumu Kazole, ndugu Abbas Shaban Abbas na ndugu Abrahman Mahfudh Khatib. Kura zilizopigwa ni 44, sawa na 100%. Ndugu Abbas Shaban Abbas amepata kura 2, sawa na asilimia 4.54. Ndugu Kazole Malingumu Kazole amepata kura 5, sawa na asilimia 11.36. Ndugu Said Mohamed Mohamed amepata kura 34, sawa na asilimia 77.27. Ndugu Abrahman Mahfudh Khatib amepata kura 35, sawa na asilimia 79.54, na ndugu Arafa Abdallah Ali amepata kura 39, sawa na asilimia 88.63. Hakuna kura iliyoharibika. Hivyo kwa matokeo haya kamati inamtangaza rasmi ndugu Arafa Abdallah Ali, ndugu Abrahman Mahfudh Khatib na ndugu Said Mohamed Mohamed kuwa ni wateule waliochaguliwa kwa nafasi ya kamati tendaji. Nafasi ya msaidizi mshika fedha. Nafasi hii ilikuwa ina wagombea wawili, ndugu Salum Omar Salum na ndugu Aziz Idi Suleiman. Kura zilizopigwa ni 44, sawa na 100%. Ndugu Salum Omar Salum amepata kura 10, sawa na asilimia 22.72. Ndugu Aziz Idi Suleiman amepata kura 31, sawa na asilimia 70.45. Kura zilizoharibika ni 3, sawa na asilimia 6.81.